Umeelewa? Ikafika time wakaanza kufanikiwa, hayo mambo yakapungua, wakaanza kuimba kwamba tuna hela nyingi, tuna maisha mazuri na mwanamke mzuri, kwa sababu tayari wametoka kwenye kupambania wao kuishi sawa. Wamefika hatua ya kufanya biashara kwenye huu muziki. Kwa ndio maana niseme kwa upande wetu sisi sio wana hip hop tu, wanamuziki wote, kuna wakati tunatakiwa kurudi kuisemea jamii mara moja kwa mwaka, kama ambavyo mimi nafanya kwa mara moja kwa mwaka au mara mbili, inatosha sana. Tumeona miaka miwili mitatu Nigeria kulitokea machafuko, polisi walikuwa wanaua raia, umeelewa? Wasanii wa Nigeria walitoka, wanaoishi Marekani, wanaoishi Uingereza, wanaoishi German, walirudi Nigeria kwa ajili ya kusapoti wananchi. Nadhani wengi mnajua ile, nyinyi ni watu wa habari, umeelewa? Burna Boy, Wizkid, Davido, everyone walirudi nchini kwao wakaungana na wananchi wakaenda kupaza sauti. Tumeona Kenya juzi, umeelewa? Wasanii wameungana na wananchi kwa sababu kuna changamoto kweli, inaonekana ni changamoto, lakini mimi hapa najaribu kuplay hiyo part. I wish wasanii wengine to play hii part, kwa sababu sisi sio waasi, umeelewa? Kufanya hivyo sio kosa, umeelewa? Ukiona jamii na kusupport kwa asilimia kubwa kwenye jambo fulani, ina maana hilo ni tatizo, si ndio? Ambalo umelizungumza au ambalo linaonekana. Tuungane. Serikali yetu kama ina masikio na ni sikivu, inaweza kutekeleza jambo, itasikia, itaona kweli hili ni tatizo. Wasituchukulie negative, umeelewa? Sometimes wanatakiwa kuchukua kama hili inawezekana hili tatizo lipo. Umeona? Kwa mfano mimi kwenye wimbo ambao wimbo nitasema, narudia tena, hakuna kitu watu hawajazungumza. Nyie mashahidi mmesikiliza wimbo, si ndio?
Ndio.
Vyote niliyozungumza yameshasemwa na viongozi wa dini, viongozi wa serikali, mataasisi tofauti tofauti, umenielewa? Lakini mwisho wa siku mimi baada ya kutoa wimbo natuhumiwa kuwa mchochezi, natuhumiwa kuwa nimemtukana rais, natuhumiwa kwamba nimetukana mataifa mengine, kitu ambacho siku cha kweli. Sijamtaja rais kwenye wimbo wangu, sijataja taifa lolote. Kama nimetaja Rwanda au Kongo, ni kweli kuna machafuko, si ndio?
Mm.
Yeah, sasa sijui tunaelekea wapi, but hainikatishi tamaa.
Na nafasi ya msanii ni kuongelea jamii at least mara moja kwa mwaka kama ulivyosema.
Kwenye
Yes.
Unadhania unahitaji michango wakati unatimiza wajibu wako kama msanii?
For love, kwa sababu msanii mwenzangu ndio ameanzisha hiyo fundraising, siwezi kuikataa, siwezi kuikataa. Alafu still pia tu niwaambie, mimi ni moja kati ya wasanii ambao wanaishi maisha ya kawaida, sina kipato kikubwa, but I wish one day itakuwa, cause mimi nadhani nyinyi mnajua hamwezi kuniona kwenye show zao hizo, umeelewa? Kwa sababu hawanipi, umeelewa? Na simlaumu mtu, umeelewa? Bado naendelea kuishi kwa, inawezekana hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kunisaidia nikaendelea kuishi fresh.
Ngapi zinasaidia sasa hivi?
Mashabiki zako watakawasikia kuhusu wimbo wako ni umefungiwa ama BASATA wanazungumza nini hasa kuhusu sasa hivi wimbo wako?
Wimbo haujafungiwa, nadhani mwanasheria ameeleza vizuri, umeelewa? Wimbo haujafungiwa, wamenipa siku 7 za kujieleza juu ya makosa ambayo wameniandikia kwenye notes ya kwenye hii barua. Pia nirudie tena kwa usahihi kabisa, walinitumia barua ya wito nikaposti jana, si ndio, kwamba nimeitwa BASATA.
Yeah.
Lakini jioni tuliona katibu wa BASATA amekanusha kwamba hawajaniita, si ndio?
Yeah.
Lakini tumetumia barua mbili mpaka kubadilisha tarehe na tumejibiwa, umeelewa? Na bahati nzuri mwanasheria wangu alisema sio email tu, inabidi tupigie simu, na amepiga simu na akazungumza nao na wakaconfirm kwamba leo tufike hapa. Katibu amekataa kwamba yeye hajaniita hapa. Ofisi imeconfirm tumefika na nyinyi ni mashahidi, tumefika hapa na wamenipatia barua ya notes. Sasa hii sijui maana yake nini kwa watu wanaofanya kazi kwenye ofisi za umma kama hivi.
Bosi hajui wito.
Amekanusha, bosi hajui wito, ofisi inajua wito. Nimefika na nimekabidhiwa barua. Ina maana kungekuwa hakuna wito, kusingekuwa na barua, na leo wangesema kwamba sisi hatujakuita.
Kama bosi hajui wito, nani kaidhinisha barua ya wito wako na hizo tuhuma zote ambazo unaambiwa unajihusisha nazo?
Nadhani hilo ni swali la msingi. Bosi wa ofisi amesema hajaniita, lakini ofisi imeniandikia barua ambayo ina notes ya kujibu tuhuma zilizopo kwenye wimbo wangu. Swali la kujiuliza, Ikiwa bosi hajui ni nani anahusika na hayo.
Nani amesaini kwenye barua?
Nani? Nafikiri hii hapa. Aliyesaini ni huyu hapa. Umeelewa? Nadhani hili ni swala la msingi zaidi. Na hapa tuko kwenye ofisi za BASATA.
Katibu mtendaji.
Umeelewa?
Hii Buganga, katibu mtendaji.
Mm.
Okay, na aliyesema hana taarifa ni nani?
Katibu mkuu. So nadhani hili ni la kuwaonyesha Watanzania ni kiasi gani kuna tatizo.
Yeah.
Umenielewa?
Unahisi unachezewa mchezo Nay wa Mitego, pengine kwa sababu umeamua ku stand out of wasanii wote wa Tanzania, kwa sababu wewe umeongea kinachoendelea na zinatengenezwa hizi picha picha, unahisi labda ni mind game pengine?
Kunawezekana kukawa na ukweli juu ya hilo, kwa sababu kukiwa kuna kitu kama hiki tu, hii kitu ambacho tunakizungumza this time kwamba huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Hebu imagine leo ningesema siji, umenielewa? Kesho wangesema mimi nime kaidi wito, umenielewa? Sema tu makamanda wangu mtaani, changamoto ni nyingi, but we still yeah.
Tukutakie mchana mwema.
Bwana, nawapenda sana, shukrani sana.
Asante sana.